Mambo vipi? Katika siku ya leo tunaenda kuangalia jinsi gani unaweza kubadilisha effect ya hii picha na kuipeleka kwenye mfumo wa muonekano wa rangi kama hivi. Kwanza kabisa hakikisha una picha yako ambayo utaenda kuitumia. Mimi nitatumia picha hii hapa. Hapa nitakachokifanya nitaenda nita create new layer. Hii new layer nitaishusha chini ya hii picha. Baada hapo nitakuja kwenye bucket tu, nita paint. Kwa vile black color ndio iko mbele, nitakuja nita paint hapa. Baada hapo tayari nimetengeneza background yangu. Baada hapo nita select hii picha ambayo naenda kutumia, nitaenda kwenye adjustment na gradient. Kwa gradient nita select hii hapa. Baada hapo nitakuja hapa kwenye kibox cha chini hiki, nitaenda kubadilisha rangi color, nita select code ambayo ni FF FF 00 AE. Baada hapo nitabonyeza okay. Haya, kwenye location hapa itakuwa 9 na hii ya juu location yake itakuwa ni 9 na yenyewe location 9. Baada hapo nita select hiki cha chini cha upande wa kulia huku, hiki hapa, nitaenda nitabonyeza delete, itatoka. Hii ya juu nayo location yake itakuwa 80, location yake nawekea 80. Baada hapo nitabonyeza okay. Kingine nitakachobadilisha ni hii angle ya hapa. Angle hapa nitaweka 0, tafuta itakuwa 0. Baada hapo nitabonyeza okay. Nikishamaliza hapa nitakuja kwenye blending mode yake, nitaibadilisha kutoka kwenye normal na kuipeleka kwenye color. Baada hapo nimemaliza upande wa kwanza. Nataka ni edit tena upande huu wa pili uonekane na rangi ya blue blue. Nitakachofanya nita right click hapa. Baada hapa nita duplicate layer. Nikishabonyeza duplicate nitabonyeza okay. Itakuwa layer ya pili na yenyewe nita double click hapa. Baada hapo nita select hii gradient. Hii color ya chini tena nitaibadilisha. Kodi yake itakuwa ni 0084 alafu AE. Baada hapo nitabonyeza okay. Hiki kitufe cha chini sasa hiki location yake itakuwa ni 25. Nitaibadilisha hapa nitaweka 25. Baada hapo kitufe cha juu location yake itakuwa ni 41, 41, na hiki cha juu cha pili location yake itakuwa 88, 88. Baada hapo nitabonyeza yes, 88. Baada hapo nitabonyeza okay. Nitabadilisha angle hapa na yenyewe. Baada kwenye 0 nitaweka 180, angle yake itakuwa 180. Baada hapo nitabonyeza okay. Ila huu upande wa hii rangi ya pink inaonekana kama imekolea sana. Nitakuja kwenye hii layer ambayo ina rangi ya pink hii hapa. Hii nitakachokifanya nitapunguza opacity, nitaiweka mpaka 80 hivi, mpaka kwenye 80. Mpaka hapo unaweza kuona ni jinsi gani unaweza kubadilisha muonekano wa picha kwa kuwekea rangi ambazo sio asilia, tunaweza kusema ni artificial color ambazo umezitengeneza. Asante kwa kuwa nami katika tutorial hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.